Nikusalimu kwa jina la Yesu rafiki yangu popote pale ulipo na unaponisikiliza. Leo Mungu ametupa neema ya kujifunza. Tunaenda kuangalia ndoto 10 kwamba umerithi matatizo ya kifamilia au umerithi matatizo ya familia yako. Maandiko yanasema Ezekieli 18 kwamba mzazi amekula zabibu, kwa hiyo mtoto hatopata ukakasi. Wengi huwa tuna kasumba ya kujua kwamba tunaweza kurithi laana ya vizazi. Hapana, kiroho. Lakini laana pia hiyo inaweza kurithiwa kama mtu anayekuja kwa kufata wale wazazi, ina maana hajafata kanuni ya Mungu. Ndio maana maandiko yanasema nitampiga hadi au nitakupiga hadi kizazi cha 4 cha wale wanichukiao, kwamba atakupatiliza uovu wa wazazi wako hadi kizazi cha 4 cha wale wamchukizao, lakini huwarehemu maelfu na maelfu wale watu wanaompenda Mungu. Sasa unapoota ndoto hizi 10, basi unarithi matatizo ya wazazi wako. Huenda kuna vitu ambavyo hujavifanya vinavyokuondoa kwenye ile mlolongo wa laana ya kizazi. Sasa utakapokuwa umefanya vitu visivyompendeza Mungu, ina maana utarithi yale matatizo. Lakini unapokuwa unafanya maisha yanayompendeza Mungu, hauwezi ukarithi ule uchafu. Ina maana uchafu utabaki huko na wewe utasonga mbele ukiwa safi. Ndoto ya kwanza, unapoona unaoga maji machafu au unaogelea kwenye maji machafu. Lakini ndoto ya pili, unapoona umeenda kwenye nyumba isiyo sahihi, labda ni nyumba yako lakini umeenda kwenye nyumba ambayo si sahihi kama ulivyolenga. Lakini tatu, unapoona unakula chakula ndotoni, unakula vyakula ndotoni, unalishwa vyakula. Lakini cha nne, unapoona unaona kinyago ndotoni. Tano, unapoona umeshambuliwa ndotoni. Sita, unapoona umeenda kijijini au kwenye nyumba yenu ya ukoo au shule yenu ili uliowahi kumalizia labda primary na kijijini kwenu, au unarudi kijijini kwenu au kwenye nyumba yenu ya kijiji au ya kifamilia ulikotoka. Lakini saba, unapoona umeng'atwa na nyoka. Nane, unapoona ndugu yako amekufa au unapomwona ndugu aliyekufa. Tisa, unapomwona mtu anakupa kitu ambacho sio kizuri ndotoni, kitu hatari ndotoni. Lakini 10, unapoona umevaa nguo iliyochanika na iliyo chafu na imechanika. Hizo ndoto zote zinaonyesha kwamba umeinherit au umerithi matatizo ya kifamilia. Sasa lazima uangalie uko na mahusiano yapi na Mungu. Wengi ni kweli tumeokoka, lakini hatujaondoka kwenye majanga au makosa yale yanayomchukiza Mungu. Ndio maana asilimia karibu 99, kwa nini warokole wengi hawana matokeo? Ni kwa sababu wengi tunajifanya tumeokoka, lakini hatujaishi kama Kristo. Ina maana hatujaachilia vitu ambavyo vinatutia unajisi na kutufanya Mungu asitupende. Sasa Mungu anampenda mtu mtakatifu na mtu mwenye haki anaishi kwa imani, ina maana anayefuata sheria ya Bwana. Sasa wengi tunajifanya tunampenda Mungu kwa mdomo, lakini mioyo yetu iko mbali naye kwa sababu hatufuati amri na sheria zake. Kwa ukiona hizo ndoto, basi jua Mungu anakuonesha kuna majanga na matatizo ambayo umerithi, ambayo bado yanakufuatilia na yanataka kukuathiri kiroho na kimwili. Unachohitaji ni kumrudia Mungu, kutubu maovu yako, kuacha dhambi zako, kujitakasa kwa damu ya Yesu, lakini pia kuanza kurenew mawazo yako na kuanza kutembea katika ushindi wa Kristo na kuishi kama Kristo. Ukifanya hivyo ndo utaweza kujiondoa kwenye yale majanga ya ukoo na ndipo utakapostawi sana na Yesu Kristo kuonekana kwenye maisha yako. Nawapenda rafiki yangu. God bless you in Jesus name. Shalom.